Ni hekima tupu, kwa sababu ni dini inayokubaliana na maumbile ya mwanadamu, kwani imetoka kwa yule ambaye ndiye amemuumba mwanadamu. Na ndio maana tukasema Uislamu ni dini ya maumbile. Na ushahidi wa haya ni kwamba ukichunguza sheria zote za Uislamu utakuta zinakubaliana na akili ya mwanadamu. Na cha ajabu zaidi ni kwamba zinakwenda sambamba na maisha ya mwanadamu katika kila zama na kila pembe ya dunia. Maelezo yote yaliyomo kwenye Qurani ni ukweli mtupu, wala haiwezekani kabisa pakatokea ushahidi wa haki wa kuipinga dini hii ya Kiislamu. Je, watafiti wanasemaje kuhusu dini hii ya Kiislamu? Utafiti wowote wa elimu ya kisasa au elimu ya kisasa unathibitisha ukweli wa dini hii, na watafiti wote wa kiukweli wanathibitisha kwamba hakuna lolote wanaloligundua la elimu ya dini au elimu ya dunia au hata suala la kisiasa ila limetajwa katika Qurani tukufu, na pia kwenye Qurani tukufu au katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani katika hadithi. Na ni kwa sababu ni utajo usiokuwa na shaka yoyote. Basi hakuna katika sheria ya Kiislamu lolote linalopingana na akili ya mwanadamu aliye sawa, bali yote yaliyomo ni ushahidi wa wazi kwa akili zilizo safi kuwa dini hii ni ya haki. Sasa tumeangalia hapa kwamba dini hii ni dini ya maumbile kwa sababu inaendana na maumbile ya mwanadamu, lakini hata aliyemuumba huyo mwanadamu ndiye huyo ambaye mwenye hii dini ambayo tunaita dini ya Kiislamu. Kwa hiyo inakubaliana na maumbile ya mwanadamu. Lakini hili pia wasomi, wanasayansi wakienda kufanya tafiti zao mbalimbali wanagundua yule mkweli, lakini maana mwingine anaweza kufanya akagundua kabisa kwamba hiki kimezungumzwa kwenye Qurani, lakini akakausha tu. Yaani hataki kuipa heshima yake, hataki kwamba watu waelewe ukweli wa dini hii. Lakini wale wa kweli basi huwa wakifanya zile tafiti zao wanagundua kwamba inakwenda sambamba na maelezo ambayo yapo kwenye Qurani. Kwa mfano, tumwangalie mwanasayansi nguli ambaye alifanya tafiti. Huyu ni bwana mmoja anaitwa Profesa Keith Moore. Huyu ni mbobevu katika masuala ya, huyu ni embryologist, ni mbobevu katika masuala ya asili ama chanzo cha kiini cha uzazi pamoja na maendeleo ya ukuaji wa mtoto akiwa tumboni mwake. Huyu bwana kutokana na umashuhuri wake alivyobobea, alitunukiwa tuzo katika idara inayohusika na mambo haya, na huyu bwana huyu alikuwa ni mwenyekiti wa idara ya masuala ya chanzo ama asili ya kiini cha uzazi na maendeleo ya mwanadamu. Huyu bwana katika tafiti zake alikuta katika aya mbili zilizomo ndani ya Qurani zenye maelezo yenye uwiano sahihi unaolingana na uvumbuzi wa kisayansi juu ya chanzo na maendeleo ya mwanadamu akiwa tumboni. Kwa sababu Katika tafiti za mwanzo zilikuwa hazijaupata ukweli kuhusiana na chanzo cha umbile la mwanadamu pamoja na maendeleo yake. Katika wale wasomi wa mwanzo mwanzo waliozungumzia masuala haya ni pamoja na Bwana Aristotle katika karne ya 4 kabla ya Kristo. Huyu bwana alijaribu kuzungumzia dhana hii, lakini kimsingi ilionekana ni uongo yale maelezo aliyoyatoa yeye. Lakini kadri siku zilivyokwenda, wanasayansi sasa wakavumbua vifaa vyenye nguvu ambavyo vinaweza kuona hata kitu kidogo kabisa. Hapo sasa walianza kufikia ukweli. Sayansi hizi zilizokuwa sasa zikaja na ufanisi ambao kimsingi ndio ukisoma kwenye Kurani maelezo yake yanalingana, hakuna tofauti. Kwa hiyo bwana huyu Keith Moore, mtaalamu huyu, aliziangalia hizi baada ya uvumbuzi kufanyika, alafu akaja akaangalia hizi aya mbili ambayo ni aya mojawapo ambayo ipo katika Suratul Qiyama aya ya sura ya 75. Hii ni sura ya 75. Huyu bwana katika hizi aya mbili ni sura ya 75 aya ya 37 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam yakunu tifatan min manijin yumna. Anasema, je, hakuona, je, hakuwa tone la manii lililotonwa? Je, huyu mwanadamu hakuwa tone la manii lililotonwa? Huyu mwanasayansi alitazama aya hii na jinsi walivyotumia vyombo vyao kwenye tafiti zao kugundua chanzo na asili na maendeleo ya mwanadamu akiwa tumboni kwa mama yake. Aya ya pili ambayo mtaalamu huyu aliangalia ni sura ya 32 aya ya 8. Sura ya 32 aya ya 8 ambayo hii ni suratu As-Sajda. Katika sura hii, katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema thumma ja'al salalat thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema, na kisha akakifanya kizazi chake kwa mchujo wa maji madhalilifu. Kwa hiyo aya hizi mbili mtaalamu alipoziangalia akagundua kwamba yale maelezo, zile tafiti walizozifanya, yale walioyapata, walioyabaini kuhusu chanzo na maendeleo ya mwanadamu akiwa tumboni, kwamba zinaendana sawa sawa na haya maelezo ya Qur'ani katika aya hizi. Pia na si aya hizi, yeye aliziangalia zaidi aya hizi, lakini ziko na aya nyingine kwenye Qur'ani ambazo zinaeleza chanzo na maendeleo ya ukuaji wa mwanadamu akiwa tumboni kwa mama yake. Lakini huyu aliziangalia aya hizi, alafu akaangalia pia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi hizo kuna hadithi mbili aliziangalia. Hadithi ya kwanza, ziko nyingi pia, lakini hizi mbili ndio ambazo mimi nimezichukua katika yale ambayo amezungumza. Hii ni hadithi ya Hudhaifa. Hudhaifa radhiallahu anhu anasema, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie juu yake, huingia malaika katika nutfa baada ya kujipanikiza katika tumbo la uzazi, yani uterus, katika siku ya 40 au siku ya 45. Hii hadithi ipo katika Sahihi al-Muslim, rawahu al-Muslim. Hii hadithi. Na hadithi ya pili ambayo aliangalia huyu mtaalamu mwanasayansi huyu mbobevu katika masuala ya kizazi, chanzo chake na maendeleo yake, akaangalia hadithi nyingine pia akakuta maelezo ya hadithi hii yanaenda sambamba, yanaenda sawasawa na maelezo ambayo wao wamefanya utafiti wao na kugundua kwamba hakuna tofauti Hadithi ni ameipokea huyu Hudhaifa kutoka kwa Mtume, Hudhaifa bin Usaid kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie juu yake, amesema katika siku ya 42 baada ya nutifa kuingia katika tumbo la uzazi, Mwenyezi Mungu humpeleka malaika na kutia sura na kutia masikio na kutia macho na pia kuweka ngozi na pia kutia nyama na mifupa. Kisha malaika humuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola wangu, mume au mke? Kisha Mwenyezi Mungu huyapitisha ayatakayo na malaika huyaandika. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Rawahu al-Muslim. Kwa hiyo mtaalamu huyu amethibitisha kwenye sayansi ambayo sasa hivi tupo kwenye karne hizi, wameweza kuvumbua vyombo vikubwa, vyombo ambavyo vinawapelekea sasa kuona ukweli. Lakini hayo wanayoyagundua katika karne hizi za sasa, kwa mfano hapa ilikuwa ni karne ya 19 mwishoni, karne ya 20 mwishoni, ndio hawa ndio wataalamu hawa, ama huyu bwana Keith amekuja kugundua kwamba kumbe hiki ambacho tumekigundua sisi kipo kwenye Qurani. Hii ni karne ya 10, karne ya 20 mwishoni kule. Lakini maneno haya kwenye Qurani na kwenye hadithi yamezungumzwa tokea karne ya 7. Pia wanasayansi wa sasa wamegundua pia kifaa kinachoitwa 3D X-ray. Kifaa hiki kinatumia madini ya fedha na kinatumia teknolojia ya hologram. Wajerumani hawa wamegundua kifaa hiki, kifaa ambacho kama utakifunga, kama kifaa hicho kitakuja kifungwe hapa, waje waweke kamera zao, waweke kifaa chao hicho wafunge, alafu sisi iwe tulikuwepo hapa, alafu tukawa tumeondoka kwa muda, iwe ni masiku, iwe ni miaka, wakija wakifunga hapo, basi wakija mahali hapa ambapo sisi tulikaa, basi wataona kwamba sisi tulikuwepo hapa, licha ya kwamba imeshapita muda mrefu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi, halafu akaandaa mfumo, akaandaa namna ya kutudhibiti. Mwanadamu hawezi kumkimbia Mola wake, kwa sababu mwanadamu ameumbwa katika sayansi ya hali ya juu, na ndio maana hata sisi tumeumbwa tutakufa, halafu Mungu atatutoa kwenye mavumbi, atatutoa kwenye udongo. Sio uumbaji mwingine, hakuna uumbaji mwingine. Mwenyezi Mungu ameshaumba, kilichobaki sasa ni kututoa tu. Kwa hiyo anajua tukiweko makaburini mwetu, anajua ni kitu gani kimeshapotea, ni kitu gani kimeshatoka, yeye anajua. Kwa hiyo siku hiyo ni kutoka tu, tokeni na tutatoka makaburini mwetu pale parapanda itakapopigwa na malaika Israfili. Kwa hiyo kitu kama hiki ambacho wanadamu wamekivumbua, vitu hivi vimezungumzwa tokea karne ya 7. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kuhusu jambo hili katika Suratul Zilzala. Mwenyezi Mungu anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Mwenyezi Mungu katika sura hii anazungumzia kuhusu kiyama.
Disturb.
Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Wanadamu siku hiyo wataulizana, watajiuliza, je, ina nini leo ardhi? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, ardhi inatoa mizigo yake. Siku hiyo kishindo iko ni kwamba ardhi inatoa mizigo yake. Bi anna rabbaka auhalaha, auha ni kitu kilichofichwa, sasa Mungu anakifichua. Kwa hiyo sisi wanadamu Tunapokuwa tupo katika mgongo huu wa dunia, tayari ardhi inarekodi vivuli vyetu, inarekodi matendo yetu. Ndio maana siku ile wewe, siku ya Kiyama, huwezi kukataa kwamba jambo fulani haukufanya. Utaletewa kitu kama TV, utaonekana kabisa kama wewe ulichomoka kwenye familia yako, ulimchomoka mke wako ukaenda mahali, ipo hayo matendo yako ya wewe hapo ulipofanya, ipo na ushahidi upo. Kama wewe ulifanya jambo fulani, jambo lolote, kama ulikuwepo, kile kivuli kinahifadhiwa pale, kitakuwepo, hakiondoki hadi yaumul kiyama. Na hiki ndicho wataalamu hawa wa sasa waliobobea, Mungu amewapa elimu, si dhambi kufanya hivyo. Kwa hiyo katika tafiti zao wamevumbua kifaa hicho ambacho kinaweza kuonesha watu kwamba walikuwepo muda fulani alafu wakaondoka kwa muda miaka mingi. Wakija wakiweka kifaa kile, nyinyi mtaonekana. Hilo jambo wanalivumbua leo kwenye karne hizi, lakini hilo limezungumzwa kwenye Qurani miaka mingi iliyopita. Na hii ndio tunasema dini yetu ni dini ya maumbile. Ndugu wanadarasa, vile vile maamrisho yake na makatazo yake yote ni ya uadilifu, kwani haiamrishi lolote ila la kheri na lenye maslahi kwa wanadamu, na haikatazi ila jambo hilo basi lina madhara kwa mwanadamu. Kwa mfano, Uislamu umeharamisha au umekataza kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu muumbaji, asiabudiwe yote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Allah, mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ameharamisha kuabudiwa yoyote asiyekuwa yeye, na badala yake ametufundisha kwamba aabudiwe yeye, kwa sababu yeye ndiye muumbaji wa vyote, yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu ametuamrisha vilevi na aina zote ambazo za ubadhirifu. Kwa sababu gani? Hii ina madhara. Ulevi una madhara. Mtu anapotumia ulevi atakosa adabu, atakuwa ni mtu anayekosa nidhamu, ataleta athari hata ndani pale, itakuwa ni kwenye malezi ni shida, kwa sababu jambo hili lina madhara kwa mwanadamu. Atatumia fedha vibaya. Kwa hiyo jambo hili Mungu amelikataza kwa sababu lina madhara kwetu. Pia.